Ni waizi, ni waizi, ni waizi, lakini mwisho wa siku hana maendeleo, hana chochote, kwa sababu inachotokea usiku jioni anachukua hela kwa mgeni.
Shazoea ubepari yani.
Akishachukua hela mapota na magaidi, anachokifanya anakuwa na bahasha hizi mbili. Bahasha moja imetoka kwa wageni, ina maana kwamba sasa usiku anapiga hela, anakata, au akati asubuhi mmepewa hela kwenye bahasha, anachokuwa anakifanya sasa, asema wazee, mzigo huu hapo, wote si mnakuwa mmeona, asema tushikeni mweka, tutaenda kugawana kijijini.
Unakata punguza.
Kwa hiyo ina maana porini sasa, kama mtu labda ameingia kutuma ujumbe, huwezi kumwambia say bro come back, no,
Unaenda wapi huko? Eh.
tutakutana. Kwa hiyo sasa akishakata hiyo hela, anachokifanya bahasha sasa ile si mpya, anaifunga vizuri. Kwa hiyo ina maana ukifika huko wazee, mzigo si huu hapa, kwa hiyo lazima utaamini tu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Hiyo mimi ilishanitokea, tulienda kazi moja ya pori, tumeenda tumerusha wageni, alafu huyo mama tour leader sasa wa Kikenya akapewa bahasha na wageni, lakini akasemaje, subiri naenda chooni nakuja. Oya, majamaa walinuna wote.
Yani hapo
Nikamwambia what's happening? Akamwambia John huyo kaenda kuhesabu.
imeisha hiyo, yani bye bye, bye bye. Hiyo ni bye bye.
Ah, I say. Haya, tuendelee mbele bana. Au tuongelee, umeongea point moja ambayo nimeipenda sana. Being raised by a single mother. Umesema umekuwa raised by a single mother na saizi umefanikiwa na mama ndo alikushauri kwamba usiogope mwanangu, tunakuombea, nenda kafanye hiyo kazi.
Ndio.
Hebu nielezee hiyo experience ya kuwa raised by a single mother inakujengaje wewe kwenye utafutaji?
Yaani cha kwanza namshukuru mama kwa sababu amekuwa ni kila kitu kwenye maisha yangu mimi. Kwa sababu unajua ukikaa na mzazi mmoja inakuwa ni changamoto, afu tena sio mzazi ambaye amesoma, lakini mama ana elimu ya mtaa, umeona? Ni shujaa kwenye maisha yangu.
Big up.
Si kwetu tuko kama watano, lakini mimi mwenyewe tu ndo nafanya.
Wow. Kazi.
Na pia sijamwangusha mama, sitaki kusema kwenye mitandao, lakini na nyumba yangu nzuri tu, self yangu nzuri sana.
Big up. Big up, big up.
Nitakuonesha na kwenye simu yangu. Kwa hiyo hata kama unalelewa na mzazi mmoja, let's say umekuja hapa kwa mzee Izoba au kwa sehemu fulani, usimwangushe.
True.
Awe ni baba, awe ni mama, pambana, kwa sababu kuna magaidi wengi sana wanapenda kukatisha vijana tamaa kwamba hutaweza, utaenda Serengeti, utaenda Kilimanjaro, sijui utaenda wapi. Ni issue inawezekana, lakini ni lazima u pull up your socks as much as you can, kwa sababu
Na nimependa umesema hivyo, unajua kwa nini Lash? Machali wengi hata hapa mama wao anakuja hadi analia, chali haingii klasi, chali ni mtoro na nini.
analia na nini, haingii darasani na nini, ana dodge.
Lakini wanabidi waone mifano kama nyia kwamba iseme mimi maza alikuwa na haso chote anachopata, nimepambana, nimefika hapa na bado nimehakikisha kwamba ana sehemu anaishi nzuri.
Mama ameuza mahindi, no maharage. Mama ni mtu wa maharage sana, Mbauda, Kisongo, sijui wapi, mpaka Mirongo mama anaenda. Kwa hiyo nafasi uliyopata kama kijana popote pale, kama unanisikiliza, usichezee nafasi na usikate tamaa. Unaweza ukawa unafanya practice darasani, muda mwingine unaona kama lugha haingii. Hapana, usikate tamaa. Kila siku pambana, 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 utatoboa, hakuna shortcut.
Wow. I say Lash, mimi nimefurahi sana, interview imekuwa nzuri na nataka kwa leo tuishie hapa kwa hiyo point ya mama na ushauri kwa vijana kwamba wapambane, lakini next time tatamani uje hata uongee nao hapo klasi, uwape inspiration, uwaambie kazi zipo, nafasi zipo na waendelee kupambana, kwa sababu kuna iko kitabia kweli magaidi wanawakatisha wenzao, afu ni fitna za kijinga sana.
Sana sana. Kwa sababu Serengeti tabaki Serengeti na wageni kila siku wanakuja.
Keki ni kubwa mwanangu, Serengeti wanaenda zaidi ya wageni 500,000, 600,000, wewe utawagaidi wote mwenyewe.
Keki ni kubwa, hoteli ziko za kutosha. Usikatishe tamaa kwa sababu huwezi fanya kazi milele. Kuna muda, ndio.
True that. True. Shukran sana mzee.
Nashukuru sana bro.
There you have it, guys.
Asante sana, thanks.
Thank you for watching. This was our podcast with Mr. Lash Lucas Mollel, a tour guide from Mountain Kilimanjaro who has also climbed Mountain Everest. Thank you. Ah, Lash umenichekesha sana.